Kwenye maandiko tunapata vitu vingi sana kama vile majarida, magazeti, vitabu na kadhalika. Na siku zote tunaambiwa kwamba maarifa yanapatikana kwenye vitabu ama kwenye maandiko. Sasa yapo maarifa mengi yanayopatikana kwenye vitabu kama vile maarifa ya imani, kijamii, kiuchumi, mpaka maarifa ya nguvu za giza. Sasa leo nataka nikusimulie juu ya kitabu kiitwacho The Codex Gigas au kwa Kiswahili kinaitwa Kitabu Kikubwa. Kitabu hiki kikubwa zaidi kuwahi kuandikwa duniani kimeandikwa tangu karne ya 10, yaani medieval periods kwa kimombo. Kitabu hiki kina urefu wa sentimita 92, upana wa sentimita 22 na uzito wa kilogramu 75. Bana, kitabu hiki pia kinajulikana kama Devil's Bible au Biblia ya Shetani. Hii ni kutokana na historia yake. Na kabla ya kwenda kuelezea historia yake, ni kufahamishe kitabu hiki kiliundwa huko Monastery of Podlažice ndani ya Bohemia, mji ambao kwa sasa unaitwa Czech Republic au Jamhuri ya Czech. Codex Gigas kimefanywa binding kwa mbao, pia karatasi zake ambazo zimeandikwa zimetokana na ngozi ya punda wapatao 160, ambapo kina jumla ya kurasa 320, ila kwa sasa Codex Gigas ina kurasa 310. Na maswali mengi yamejitokeza kuhusiana na karatasi 10 zilizopungua kuwa zimeenda wapi, nani amechukua na kwa nini amezichukua. Na hakuna majibu wapi zilipo karatasi hizo 10 kutoka kwenye The Codex Gigas. Japo kuna mkasa ambao ulitokea miaka mingi baada ya kuandikwa kitabu hiki, ambapo kiliwekwa katika maktaba ya Prague ambayo ndio mji mkuu wa Czech. Sasa kuna mkasa ulitokea ambao unadhaniwa zile kurasa 10 zilizopotea zilipotea hapo baada ya vita iliyoitwa 30 Years Wars, ambapo kulizuka moto katika maktaba ya Prague, ambapo maktaba hiyo iliharibiwa vibaya sana. Moto huo ulitokea katika maktaba hiyo na vitabu vingi vikaungua. Codex Gigas ilisalimika. Ilisalimikaje? Ilisalimika baada ya mtu mmoja asiyejulikana kuibeba na kuitupa dirishani nje ya maktaba, ambapo ilianguka juu ya mtu ambaye alisimama chini ya maktaba na ilimdhuru vibaya kwa sababu ya uzito wa Codex Gigas. Baada ya hapo, Biblia hii ilipelekwa maktaba kuu ya mji wa Sweden huko Stockholm, ambapo sio kila mtu anaruhusiwa kuiona. Kitabu hiki kina maajabu mengi kama nilivyoanza kukuambia mwanzoni. Ukiachana na karatasi za ngozi ya punda, maandishi ya kitabu hiki yameandikwa kwa mwandiko wa aina moja. Kumbuka wakati huo kulikuwa hakuna mashine za kutaipia, yani typing machines. Maandishi yake yana rangi za kijani, bluu, nyekundu na dhahabu. Pia katika kitabu hiki chenye picha tofauti tofauti kuna picha mbili, picha ya mbingu na nyingine picha ya dunia wakati wa uumbaji, yani inaonyesha picha ya mbingu na picha ya dunia wakati zinaumbwa, ambapo inadaiwa kuna siri kubwa iliyoandikwa juu ya ufafanuzi wa hizo picha mbili. Sasa ni nani aliandika kitabu hiki? Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Herman the Recluse, ambaye alikuwa monk au mtawa. Inasemekana mtawa Herman alikuwa amefanya kosa na kuvunja sheria za watawa, hivyo alihukumiwa kifo kibaya cha adhabu kali kilichoitwa Walled Up Alive. Yaani unajengewa kajumba chako kadogo sana ambacho hakina upenyo, kisha unaingia kwa kusimama mpaka unakata roho. Ili kuepukana na adhabu hiyo, mtawa Herman aliamua kutoa ahadi kwa wakubwa zake na miungu yao kwamba atatengeneza kitabu kimoja kikubwa kwa usiku mmoja ambacho kitakuwa na hekima yote ya dunia na kuwapa sifa watawa wote milele na milele. Basi wale watawa wakampa nafasi hiyo mtawa Herman na kuanza kuandika kitabu, ila katikati ya usiku alianza kuona kabisa hawezi kuandika kitabu hicho na akamaliza kwa usiku mmoja. Hivyo alihitaji msaada. Sasa bana akakunja goti na kuanza kuomba. Hapa utaona kuwa huyu kweli alifanya kosa lilifanya astahili adhabu kali aliyopewa. Kwani alipoamua kuanza kuomba, alifanya maombi maalum kwa Lucifer, shetani na sio Mungu. Akamuomba shetani ili amsaidie kazi hiyo. Historia inasema Lucifer alikubali kumsaidia kazi hiyo na aliitaka roho ya Herman kama shukrani kwake. Hivi ndivyo kitabu kilivyoandikwa, na kuna sababu zenye mashiko tofauti tofauti tena zinazothibitisha kuwa kitabu hiki hakuandikwa na binadamu, ambapo moja ya sababu yao wanasema kuwa kitabu hiki kingeandikwa na binadamu basi kingechukua zaidi ya miaka 20 kukiandaa kutokana na umakini ambacho kinacho hiki kitabu, ikiwemo marembo mengi tena yasiyopishana hata kidogo. Hivyo basi kinaaminika kwamba kitabu hiki kimeandikwa na shetani.
Hiki ndiyo The Codex Gigas, kitabu kikubwa ama The Great Book. Mimi ni msimuliaji wako Fatma Binti Chadoe nikitoka Save Talent Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel, pia kutufollow katika pages zetu za Facebook, Twitter and Instagram. Tuanzie hapa. Hivi unafahamu kuwa hoteli kubwa za kimataifa ukiangalia vyumba vyote kwa namba, ukifika namba 12 hakuna chumba namba 13. Kinachofuata huwa ni chumba namba 14. Ukipanda lifti chunguza vizuri, hutoiona namba 13. Lakini pia kwenye ndege nako hakuna siti namba 13. Ukifika siti ya 12 inayofuata ni siti namba 14. Watu huamini namba hii kuwa haina bahati bali ni mikosi na nuksi tu. Aha, yaani namba 13 hiyo. Sasa kwa nini namba hii huwa inaachwa? Basi leo fahamu kuwa kuna sababu nyingi za kiimani zinazopelekea kuachwa kwa namba 13. Na mojawapo ni kuwa namba 13 katika imani ya Kikristo ni idadi ya wanafunzi walioshiriki kwenye meza ya Bwana usiku ule kabla Yesu hajakamatwa, ambapo mtu wa 13 alikuwa ni Yuda katika meza na ndiye aliyemsaliti Yesu. Jambo la pili, katika karata za utabiri, tarot cards, karata namba 13 ni kadi ya utabiri wa kifo. Jambo la tatu, vitanzi vya zamani vya kunyongea wafungwa kwenye nchi kama Marekani, Wales na England vilikuwa na ngazi 13, yaani unapanda ngazi 13 hadi kwenye kitanzi. Na mwisho ni kuwa kamba kwenye kitanzi cha kunyongea wafungwa huwa na pingili 13. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube at Save Talent Media, pia kutufollow katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Mimi ni Fatma. Umeshawahi kula msibani? Yaani wewe ukienda msibani hauridhiki mpaka ule chakula kilichopikwa msibani. Basi fahamu kuwa ukiwa nchini Malawi ukila msibani, jua kuwa umekula chakula kilichochanganywa na maji aliyooshewa maiti. Katika taratibu za mazishi za kabila la Chewa au Achewa huko nchini Malawi, hufanya kitendo cha siri sana kinachojulikana kwa jina la nyau, ambapo watu wa karibu na marehemu huanza kwa kuuosha mwili wa marehemu kwa kuumwagia maji, kisha hayo maji ambayo hutumika kutengenezea chakula ambacho huliwa na watu wote waliohudhuria katika mazishi. Kwa hiyo ulizia kwanza kabla ya kula, je, hili ni kabila gani? Kinyume na hapo utakula chakula kilichopikwa kwa maji yaliyooshewa maiti. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube at Save Talent Media, pia kutufollow katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Mimi ni Fatma.